Kilimo, Mifugo na Biashara kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan itahakikisha wakulima na wafugaji wanapata huduma bora ya usafirishaji wa mazao yao kupitia usafiri wa reli kwa kutumia makasha haya yenye ubaridi na vilevile kutumia bandari, ndege na meli kwenye masoko ya kimataifa. Napenda kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu anasema, napenda kuchukua nafasi hii kuiagiza wizara na wadau wote kuhakikisha huduma hii ya usafirishaji wa mboga mboga, nyama na matunda inakuwa endelevu, ya uhakika, yenye gharama nafuu na yenye kuzingatia mahitaji ya wateja. Aidha, serikali inatoa hamasa na kuwakaribisha wadau binafsi ambao wana nia ya kuwekeza na kushirikiana na serikali katika jambo hili kwa kuchangamkia fursa kuwekeza katika eneo hili ambalo lina tija kubwa kiuchumi.
Gani? Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyofahamu, serikali imewekeza fedha nyingi sana ambayo haijawahi kutokea katika sekta yetu ya miundombinu, kwa maana ya reli, barabara, bandari, viwanja vya ndege na kununua ndege za kisasa. Kwa hiyo fedha hizi ni takriban dola bilioni 20 zitafika zitakapokamilika. 20 billion USD ni mradi mkubwa sana, sijui katika Afrika ni nchi gani imewahi kutekeleza. Naendelea kusearch, lakini kwetu sisi ni challenge kubwa kama watendaji katika wizara kwamba fedha hizi zilizowekezwa ni lazima zirudi. Zinarudi vipi? Ni kwa kuwa na biashara. Sasa biashara mojawapo kubwa ni ya mizigo. Biashara ya abiria, tunawapongeza TRC, Kadogosa yuko hapa atazungumza. Wamekwisha anza. Mheshimiwa Rais alifungua SGR kwa maana ya reli ya kisasa, treni ya kisasa tumekuja nayo leo asubuhi, lakini tangu waanze wameshasafirisha watu wengi, nadhani wanakaribia milioni 1, wameshafika 500,000 na uhakika wanaenda kupokea kuitafuta milioni 1. Kwa hiyo huo kwetu sisi tunaona ni mwendo mzuri sana katika biashara ya abiria.
Acha tuende nayo, lakini serikali ni kuwa na viwanda vya nyama, then tulete nyama huko na ambazo zitakuwa fresh ndani ya masaa 10 nyama imeshafika Dar es Salaam. Na mheshimiwa mgeni rasmi, kitu ambacho tulikifanya kizuri sana katika rail cold chain hii, tulikubali TRC tuanze kwa hasara, sio kwa hasara, yani break even, kwa punguzo almost 50% tumeondoa gharama ili tuanze, watu waone value kwanza. Na kwa sababu ukiangalia katika uhalisia utaona kwamba sio tu tunasafirisha, lakini Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan maanake anawaletea soko wakulima wa mboga mboga pale mlipo. Hiyo ndio tofauti kubwa sana. Badala ya kuhangaika na usafiri wa kutoka huku kwenda mpaka Dar es Salaam, soko linakuja pale. Wale aggregator wale ndio wanaochukua sasa kupeleka sokoni. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kufanya hivi kutakuwepo na bei nzuri kwa wakulima, lakini vile unawapunguzia gharama. Badala ya kuanza kupambana kupeleka vigunia vile kwenda mpaka Kariakoo, wanauzia hapa kila mmoja kidogo kidogo, lakini kwa wingi wao sasa kunakuwa na
Kwamba itatoa matokeo chanya. Na kwa namna hiyo nishukuru kabisa kabisa timu ya utafiti ambayo imefanya utafiti huo. Ni kweli kabisa kwa upande wa wilaya ya Kilosa karibia 82% ya wananchi wa wilaya ya Kilosa shughuli zao kuu ama njia kuu za kujitafutia kipato ziko kwenye sekta ya kilimo, na 45% ya wananchi wa wilaya ya Kilosa shughuli zao za uendeshaji wa kilimo zinategemea sana ukulima wa mboga mboga, ambapo 9% ya wananchi wa Kilosa shughuli zao zinategemea kwenye ufugaji. Tunaamini kabisa kabisa mkakati huu kwa upande wa wilaya ya Kilosa umelenga ndipo, na natarajieni sana kuona mkakati huu unakuja na matokeo.
Shukuru kwa kutuletea treni ya kutusafirishia mboga mboga zetu, kwambia sisi tuliokuwa wakulima katika hii wilaya ya Kilosa. Tunatoa shukrani kubwa kwa kutufanyia wepesi katika biashara zetu. Tunalima nyanya, mboga za majani, mahindi ambayo tunachemsha, miogo, kadhalika na vitu vyote, nyachungu, bamia tunavilima hapa katika hii wilaya yetu.
Na waomba wakulima wenzangu wa wilaya ya Kilosa tulime, kwa sababu usafiri upo, serikali ushaleta, na wawekezaji wa nchi za nje Na ndani ya nchi, wakulima wakubwa waje kuwekeza kilimo, ardhi ipo wilaya ya Kilosa, waje ili tuboreshe masuala ya kiuchumi, kwa sababu unapolima na usafirishaji upo.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.